Ni mwendelezo wa taarifa kunako rubaa za kitaifa na kimataifa. Kubwa zaidi ni Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa amefanikiwa kumaliza mgogoro wa wakazi wawili ambao ni Victoria Chiwangu na Hilary Temu wa jijini Arusha, ambao hapo awali Hilary alikuwa amejenga kwenye kiwanja cha Victoria namba 313 Kitalu F Njiro Arusha. Hilary alipewa muda wa kukaa chini na Victoria ili wakubaliane kabla ya kuchukuliwa hatua za kuvunjiwa nyumba ambayo alikuwa ameijenga kwa mwenzake iwapo angekaidi. Hata hivyo, Hilary alikubali kumlipa Victoria kwa awamu na tayari ameshamlipa sehemu ya fedha. Waziri Silaa amemaliza mgogoro huo kwa kuwakutanisha wakazi hao katika kliniki ya ardhi iliyofanyika jijini Arusha, ambapo hapo awali Waziri Silaa aliahidi kwenda kusimamia uvunjaji wa nyumba ya Hilary Temu. Inasemekana kuwa wakazi hao walikuwa na miaka 13 hawajasalimiana wala kushikana mikono, jambo ambalo Waziri Silaa amejitahidi na kuhakikisha analimaliza kwa kuwapatanisha ndani ya dakika chache.
Na yule sogea hapo. Sogea kidogo. Taneni mikono sasa. Sasa mnaitana mpaka jina.
Ah. Na mimi nifute mkono.
Na miaka 10 sijamsalimia.
Kweli?
Hatujawahi tukusalimiana, sema kweli, tusalimiana.
Basi salimianeni sasa.
Ndio tunasalimiana, tupo tuligundua kwamba sisi sio wa hivyo, tukusalimiana.
Sasa hapa tabasamu. Sawa sawa.
Ndio hicho tunaomba mheshimiwa.
Mimi nitaisimamia itekelezeke.
Asante mheshimiwa.
Kila la heri.
Asante mheshimiwa. Asante.
Mhane hii ukiona mna emergency na taarifa commissioner, mnampigia mama na emergency kidogo haijapatikana shilingi 18 tunaweka mbili kesho kutwa, si ni binadamu. Sawa sawa.
Naam, ni kweli. Ni kweli mheshimiwa.
Pata uwezo unamalizia jambo, tunafunga jambo linakwisha. Kwa mtafuta account ya jina lake mje muiongezee hapa.
Asante.
Sawa sawa.
Asante mheshimiwa.
Mtoe copy, mpe commissioner copy na sisi tunafuatilia. Sawa sawa.
Asante.
Yaani ukiona unakwama mtafute mapema, mama leo nimekwama, so na mvua leo nimechelewa kwenda benki.
Naam.
Nitafanya kesho. Na kweli kesho kweli ufanye.
Sawa sawa.
Leo na mgonjwa, mkubaliane.
Sawa sawa.
Ili msimu kituingiza tunakuja kiserikali. Nyie mmalize kifamilia.
Naam.
Kifamilia.
Sawa sawa.
Mwaka ngapi mjashikana mikono?
Kwa 13.
Mwaka 13. Haya. Haya.
Asante sana mheshimiwa.
Hamna shaka.
Jamani, Mungu akubariki.
Amina.
Namshukuru sana Mama Samia kwa kukutuma wewe kusaidia wananchi.
Amina. Amina. Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina. Amina. Haya. Mwende mkamalize mweke account number. Haya. Asante.